Zingine. Leo nimekuletea sababu nne kwa nini zinaa ni hatari kuliko dhambi zingine. Zinaa ni dhambi kama kusema uongo. Zinaa ni dhambi kama kuiba, lakini zinaa ina madhara makubwa sana, na ndiyo maana leo nimekuletea sababu nne kwa nini zinaa ni hatari kuliko dhambi zingine. Sababu ya kwanza, hiki ni kizazi cha uzinzi. Kwa mujibu wa Marko 8:38, Bwana Yesu alisema kwamba kila atakayenionea haya mimi katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, nitamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hiyo Yesu alikiona hiki ni kizazi cha uzinzi na dhambi. Manake zinaa aliipa upekee zaidi ya dhambi zingine, na mpaka sasa tunaona kwamba zinaa ni dhambi ambayo ina upekee kuliko dhambi zingine, na ndiyo maana zinaa ina matawi mengi sana. Zinaa ndiyo dhambi ambayo inapanuka kwa kiwango kikubwa, hasa katika kizazi hiki cha kiteknolojia. Leo hii utaona kuna sites nyingi mitandaoni, sites za watu ambao wanajiuza mitandaoni. Kuna watu wanaposti video za uchi. Kwa hiyo hii ni dhambi ambayo huwezi ukaifananisha na dhambi zingine, kwa sababu tupo kwenye kizazi cha uzinzi na dhambi. Lakini sababu nyingine ya pili ni kwamba zinaa hufanyika juu ya mwili wa mtu. Ni dhambi pekee ambayo inafanyika juu ya mwili wa mtu. Zinaa sio kama dhambi zingine. Kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 18, anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aifanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Yule anayefanya zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na unafahamu kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake kila anayefanya zinaa anafanya dhambi ambayo inamuondoa Roho Mtakatifu. Zinaa ni dhambi ambayo inaleta madhara kwenye mwili. Utaona mtu anayefanya zinaa kuna magonjwa ya kaswende, kisonono, HIV. Kwa haya magonjwa yote yapo kwenye mwili wa mtu. Kwa zinaa ni dhambi ambayo ukiifanya unakuwa umeuhusisha mwili wako. Kwa ni tofauti kabisa na dhambi zingine. Sababu nyingine ya tatu ni kwamba zinaa ni ibada ya kishetani. Ibada ni heshima ya hali ya juu ambayo mtu anaitoa kwa Mungu au miungu. Tendo la seksi ni tendo ambalo linahusisha sehemu zote tatu za mwanadamu, namaanisha roho ya mtu, mwili wa mtu na nafsi ya mtu. Inahusisha roho ya mtu kwa sababu kila anayezini anaipoteza roho yake jehanamu. Lakini pia inahusisha mwili wa mtu kwa sababu tumeona kwamba kila anayefanya zinaa anafanya juu ya mwili wake mwenyewe. Lakini pia inahusisha nafsi ya mtu kwa mujibu wa Methali 6:32 kwamba azinie na mwanamke anafanya jambo linalomwangamiza nafsi yake. Na nafsi ya mtu ina sehemu tatu: kuna akili, utashi na hisia. Anayefanya zinaa anahusisha sehemu yake ya kiakili, utashi, lakini pia hisia. Kwa hiyo mtu anayefanya kitendo cha sex ni tofauti na vitendo vingine kwa sababu akili zake zote ziko pale, utashi wake wote uko pale, hisia zake zote ziko pale, nafsi yake, mwili wake, roho yake yote iko pale. Na ndio maana mtu anayefanya hichi kitendo hawezi akafanya shughuli zingine. Huwezi ukafanya hichi kitendo ukawa unaongea na simu, ukawa unafanya shughuli zingine. Lazima uwe pale kimwili, kiroho, kinafsi. Na ndiyo maana viko viumbe wa rohoni, kwa mfano majini mahaba ni roho ambazo mnakuwa mmezialika pale mnapofanya hichi kitendo. Kwa hiyo ni ibada rasmi ya kishetani. Sababu nyingine ya nne, zinaa humuunganisha mtu na nafsi zingine. Zinaa ni dhambi ambayo inaweza kumuunganisha mtu na nafsi zingine. Wakorinto wa kwanza 6:16 anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, kwa maana wale wawili watakuwa mwili mmoja. Tendo la seksi lina kawaida la kuunganisha watu wawili kuwa kitu kimoja. Kumbuka, yule unayefanya naye zinaa yamkini alifanya zinaa na watu wengine, kwa hiyo amebeba nafsi za watu wengine. Manake kwa kukutana naye na wewe unajiunganisha na nafsi yake, lakini pia na nafsi zingine ambazo yule mtu amezibeba. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mikosi, kama kuna mtu ana laana, manake laana alizonazo mtu mwingine, mikosi aliyonayo mtu mwingine inakuwa ni sehemu yako ya kimaisha. Na ndiyo maana zinaa sio tu kufanya dhambi ya kwenda jehanamu, lakini zinaa inaweza ikapoteza potentials zako.
Utakubaliana na mimi kwamba kuna watu ambao ulikutana nao kwenye tendo la zinaa na ghafla uchumi wako ukashuka chini, ghafla huduma yako ikaanza kusuasua, ghafla ndoa yako ikaanza kupoteza mwelekeo. Inawezekana kuishi bila zinaa. Kwa hiyo hizi ndizo sababu nne kwa nini zinaa ni hatari kuliko dhambi zingine. Amua leo kufanya maamuzi ya kuishi mbali na hili janga. Nimekuandikia vitabu kadhaa. Kuna kitabu kinaitwa Kuishi Bila Zinaa, kuna kitabu kinaitwa Mbinu za Kuacha Punyeto, kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Kuishinda Dhambi, lakini kuna kitabu kinaitwa Agano la Jini Mahaba, lakini kuna kitabu kinaitwa Mtakatifu Aliyepo Duniani. Hivi vitabu vitano vitakusaidia sana. Kama unavihitaji, unaweza ukanitafuta WhatsApp kupitia namba unayoiona na nitakutumia bure kabisa. Jina langu ni Charles Kabigumila. Tukutane wakati mwingine. Shalom.